Kwa kweli tumefarijika, tumepokea huu ugeni, na kama unavyojua African 50 ilianzishwa na wakuu wa nchi wakati wa kikao kimojawapo cha wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika. Wakati ule Umoja wa Afrika ulikuwa unasherehekea miaka 50 ya kuanzishwa, lakini pia ilikuwa ina mpango wa miaka 50 ijayo. Kwa hiyo sasa wakaamua kwamba waunde hii ambayo inaitwa African 50 ambayo itasaidia kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji katika miradi ya kimkakati. Kwa hiyo sasa hivi tangu imeanzishwa mwaka mpaka kuanzishwa ilikuwa 2016, wana miaka 5, lakini wananchi karibu 28 ambazo zimeungana pamoja zinakuwa kama shareholders katika hela inayopatikana. Sasa ndio inayosaidia nchi za Afrika kwanza kutengeneza miradi ambayo wanaitumia kuweza kutafuta pesa ya kuweza kuwekeza kwenye nani ya sekta ya nishati, miundombinu, lakini pia katika masuala ya ICT. Kwa hiyo ujio wa huyu ilikuwa walikutana na Mheshimiwa Rais wakati wa mkutano wa tabia nchi Glasgow, na akaahidi kwamba angependa kuja Tanzania kuona kama Tanzania nayo itahamasika kuweza kushiriki katika huu mpango hasa wa uwekezaji. Tangu amewasili ameweza kukutana na mawaziri wa sekta ikiwepo nishati, ikiwepo nani ICT, lakini pia waziri wa fedha. Kwa hiyo anakuja kumuona Mheshimiwa Rais kuhamasisha Tanzania iingie katika huu mpango, na kwamba wenyewe tofauti na mashirika mengine makubwa, ili shirika kwa kweli inavyo mambo yao wanayofanya, wanasema haichukui muda mrefu tangu pale wanapokubaliana na mradi na utekelezaji. Kwa hiyo zaidi ni kutaka kuhamasisha private sector katika investment.
I represent Africa 50, which is a Pan-African infrastructure investment platform owned by 28 African countries, the African Development Bank, and 2 African central banks. I came here to visit this great country and to have an audience with Her Excellency President Samia Suluhu Hassan to discuss how Africa 50 can support infrastructure investment in this country. And we have very good discussions. Madam President presented the vision of her country in terms of infrastructure development, and we are very pleased. And then we confirm our support to some of the projects in this country.
Can you mention a few projects maybe that you might help out?
We discussed projects in various sectors. The energy sector is one sector where we discuss a few specific projects. I will let the government announce some of the projects that we can support, but I can tell you that Madam President is very focused on real project, on speed of implementation, and we committed to making sure that we can also move forward very quickly so that people in Tanzania can see the benefit of this infrastructure project that we will finance.